Baada ya kukaa muda mrefu na kusimama kwa ligi, na sasa basi Jumapili tutaenda kuangazia mchezo ambao inachezwa Yanga pamoja na Azam FC, na mchezo huu umebeba hisia za mashabiki wengi sana kwa sababu ni dabi ndogo ya Dar es Salaam, ni dabi ndogo ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuja kuangalizia mchezo mkali ambao una ushindani mkubwa, ukiangalia usajili wa Yanga, ukija pia kuangalia usajili wa Azam, ni watu ambao kikweli wamesajili sana msimu huu, na hata ukiangalia mechi zao jinsi ambavyo wamecheza mpaka sasa, Azam hawajapoteza mechi hata moja, wametoka tu moja draw katika mechi tano ambazo wamecheza. Yanga wamepoteza moja kwa EF. Lakini ukiangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga wana wachezaji wengi nguli. Ukiangalia kuna Max Nzengeli pale utakucheki, kuna Pacome Zouzoua na pia kuna Yao Kouassi. Ni wachezaji ambao kwa kipindi hicho wameweza kuingia na wanafanya kazi nzuri sana. Lakini ukienda kuangalia kwa upande wa Azam kuna Alassane Diao, kuna Cheick Sidibe, pia kuna wanamuita nani, Faisal Salum. Kwa hiyo hao ni maingizo ambayo wanafanya vizuri pia kwa upande wa Azam. Kwa hiyo ukiangalia kwa mechi zote mbili pale kuna ushindani mkubwa sana, kuna ushindani mkubwa ambao tutakuja kuweza kuiona kwenye mechi hiyo kwa sababu ya ukubwa wa vikosi, ukubwa wa makocha walionao. Kama Yanga wana kocha mzuri sana, ukimwangalia kocha wao ambaye anafanya poa na ameweza kuiongoza timu hiyo kuweza kushinda mechi nne. Hata ukiangalia mechi za kimataifa jinsi ambavyo wamecheza, kikosi jinsi ambavyo wanakipanga, wana wigo mpana sana wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Ila kikubwa tu waweze kukumbuka sana sehemu ya ulinzi, kwa sababu kuna wakati wana move wote alafu wanajisahau kuweza kurudi nyuma, ndio kitu ambacho labda udhaifu ambao walionao. Kama wataweza kuutoa huo udhaifu wa kikosi chote kwenda mbele na kusahau zaidi nyuma, kwa sababu unakuta nyuma mbaki tu walinzi wawili, labda sasa tu ukiweza tu kuwatoka walinzi wawili, basi ni wewe na golikipa. Kwa hapo unakopo ushindwe wewe kuweza kuifunga Yanga. Lakini kama wataweza kuondoa tatizo hilo, basi wataenda kuweza kufanya vizuri. Ila kwa upande wa Azam pia na wenyewe upande uzima wa umaliziaji, kuna wakati wanapata nafasi nyingi, lakini unakuta wametumia nafasi moja tu. Umeona, katika upande wa umaliziaji na yenyewe ni changamoto. Upande wa kipa kidogo saizi kipa ameanza kujiweka sawa na Mani amekaa vizuri mchezoni na anafanya vizuri, lakini pia mabeki ama katikati pale, kuna wakati katikati panapoteana kabisa, panapoteana, unakuta huku wa huku anacheza kule, wa huku anacheza huku, yani wenyewe tu wanashindwa kuweza kuweka uelewano mzuri. Kwa kama mechi kama hii inabidi waweke uelewano mzuri, kwa sababu Yanga kidogo tu ukikosea wanakuadhibu. Yani wenyewe ukikosea kidogo tu makosa mawili matatu unakuta wameshakuadhibu, kwa sababu wana uwanja mpana, wana wafungaji wengi, mpaka mawinga wanafunga. Ukiangalia pale kuna Max mpaka saizi kama sikosei kwenye ligi ana magoli matatu. Kwa hiyo katika mechi tano zote unakuta kama ndio hivyo. Sasa ukiangalia Pacome, ukimwangalia Mzize pale, yani unakuta kidogo tu makosa madogo tayari wameshaweza kukuadhibu. Kwa moja kwa moja kocha Azam muangalie pia hilo. Na pia kitu kingine kwa upande wa Yanga kwa sasa kwamba kikosi ambacho inabidi kianze ni kikosi ambacho kinajielewa zaidi, wasije wakamwanzisha Skudu, kwa sababu mara nyingi Skudu ni mtu ambaye ana mbwembwe, michezo mingi. Sasa inabidi aanzishe watu ambao watampa matokeo mapema zaidi kuliko zile mbwembwe na vituko ambavyo vitakuwa vinafanyika, labda mashabiki ili waenjoy. Hapana, labda huyo waje muingize tu kipindi cha pili dakika za mwisho mwisho, kwa sababu uchezaji wake na jinsi mechi zake ambavyo amecheza, ukimwangalia Skudu ni mtu ambaye anacheza lakini huoni kama ana uwezo wa kufunga goli ama kufanya kishambulizi lolote la hatari. Lakini kwenye mechi ya EF tulimuona aliweza kufanya hivyo akacheza, lakini ile ni nafasi moja tu ambayo alipata na yenyewe alishindwa kuweza kuitumia. Si mtu wa kulazimisha sana, sio mtu wa kuweza kufanya forcing. Kwa hiyo lazima apate watu ambao wana uwezo mkubwa wa kulazimisha, mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu Kubwa zaidi ya hapo. Kwa kama mwalimu lazima atafakari pakubwa sana, kwa sababu hizi ni mechi ambazo yeye zitamweka katika nafasi nzuri zaidi, kwa sababu mpaka sasa Yanga ipo nafasi ya tatu na lazima angalie ni kitu gani ambacho yeye anaweza kukifanya zaidi kwa ajili ya kurudi katika ile nafasi yake bora zaidi, nafasi ambayo ni nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hapa akiweza kuifunga Azam, akiweza kuifunga Azam kwa moja kwa moja itabidi aende akapambane na Simba. Umeona, na Simba na yenyewe Simba akifunga basi yeye ndo ataenda kukaa pale kileleni, kwa sababu tayari atakuwa ameweza kupata mechi mbili ambazo ni kubwa zaidi na kuweza kufika pale ambapo anahitaji. Lakini kama atakuja toe draw na Azam, kama ataweza kufungwa na Azam, basi tayari atakuwa anajihakikishia kwenye nafasi ya tatu zaidi, kwa sababu tayari atakuwa ameweza kupoteza michezo miwili. Ataitegemea mechi hiyo ya Simba ni kitu gani aweze kukifanya. Kama ataweza kuipiga Simba alafu Azam ikawa imeshinda pale kwa Yanga, kwa moja kwa moja ya Azam ndio itaenda kukaa pale juu kileleni. Na kwa upande wa Azam, kama Azam itaweza kuifunga Yanga na kupata zile pointi tatu na pia mechi inayofuata pia akashinda tena, basi ana uhakika kukaa katika sehemu ile ya pili zaidi, kwa sababu kama Simba itaenda kuweza kuifunga Yanga. Lakini kama Simba itashindwa kuweza kuifunga Yanga, basi moja kwa moja Azam anaweza kwenda kukaa juu pale, kama mechi hizi zote ambazo zinakuja mbele yake ataweza kuweza kushinda, kwa sababu ukiangalia Azam ameshaweza kuweza kucheza na Singida ambayo ni timu ambayo ilikuwa ni namba 4 nakumbuka msimu ambao uliweza kupita. Tayari alishaweza kujihakikishia kwa Singida, ameshaipiga, na pia kwa saizi anakuja na Yanga. Kama Yanga ataweza kuweza kuipiga, basi moja kwa moja atakuwa na nafasi nzuri na nafasi kubwa kabisa ya kwenda kukaa pale kileleni.
Kajiweka katika
Kwa hiyo kitu ambacho kinapambaniwa saizi ni kuweza kushinda kila mmoja mechi yake, kwamba kama Yanga ataweza kushinda mechi hizi mbili, kwa hiyo moja kwa moja wenyewe watakaa pale juu, na kama pia wakaenda Azam wakashinda mechi zote mbili, kwa sababu mechi ambayo inafuata nahisi watacheza na Mashujaa moja kwa moja. Kwa hiyo kama wataenda kule kwa Mashujaa kwenda kuchukua pointi, kwa moja kwa moja watakuwa wameweza kushinda hizo mechi mbili safi kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja na wenyewe pia wana kipengele na Ihefu. Kwa hiyo sijajua kama wataendeleza ule uteja na Ihefu baadaye wakija kuweza kucheza katika mechi kadhaa ambazo za mbele watakuja pia wacheze na Ihefu. Ihefu ndo ambao wamewafunga Yanga. Sasa sijajua wao wamejipangaje kwa ajili ya kuja kucheza na Ihefu. Kwa hiyo Azam pia wanahitaji zaidi upambanaji na kujua ni kitu gani ambacho watakuja kuweza kufanya. Lakini kama walimu watakaa vizuri na kuweka kila kitu sawa, Ticha Gamondi lazima ajue kabisa kwamba hichi kitu ambacho naenda kufundisha ni kitu ambacho kitanipa matokeo. Kwa hiyo hii hapa ni Bongo 4G. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa ajili ya kuendelea kupata habari mara kwa mara ambavyo tu tunakuwa tunaweza kuzitoa hapa, kwa sababu moja kwa moja unapokuwa una subscribe unakuwa una support channel iendelee kukua na kila siku iendelee kukuletea vitu tofauti tofauti ambavyo wewe usivyovijua na ambavyo unavijua pia, ila vinanogeshwa zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, asanteni sana ambao mmeangalia mwanzo mwisho. Asanteni sana, Mungu awabariki.